Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Taarifa ambazo nimezipata hii leo ni kuhusiana na Saido Ntibazonkiza Saido, mchezaji mwenye uraia wa Burundi ambaye anatumikia Young African, ambaye alisaini mkataba mwanzo mwaka mmoja na nusu ambao unatamatika mwishoni mwa msimu huu. Inadaiwa kwamba Saido Ntibazonkiza amegomea mkataba mpya ndani ya Yanga. Basi nitaomba unisikize mwanzo hadi mwisho kujua kwa nini Saido Ntibazonkiza ameugomea mkataba mpya ndani ya Yanga, ni yapi yanayojiri na ni yapi ambayo amefanya mpaka yeye kuamua kugomea mkataba mpya. Lakini tukiangalia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana idadi kubwa ya mabao ndani ya Yanga, akiwa hadi sasa amepachika mabao 7, tukiachana na Fiston Kalala Mayele ambaye anaongoza ndani ya kikosi cha kwanza cha Young African akiwa na jumla ya mabao 14 katika michezo 26 ambapo Yanga wamecheza. Basi naweza nikasema Saido Ntibazonkiza ndiye anafuatia akiwa amejikusanyia mabao 7. Naweza nikasema ni mchezaji ambaye ana assist nyingi na ana mabao mengi, huenda ndiye kiungo bora mshambuliaji kwa takwimu ukilinganisha na wengine katika ligi kuu ya NBC Tanzania msimu huu. Assist alizonazo, lakini pia na mabao ambayo anayo kama kiungo mshambuliaji. Mshambuliaji wanawania wawili, kuna George Mpole wa Geita Gold ambaye naye ana mabao 14, lakini pia na Fiston Kalala Mayele wa Young African ambaye naye ana mabao 14, japo wanatofautiana mchezo mmoja. Geita Gold ina michezo 25 imecheza hadi sasa, Young African wao wamecheza michezo 26. Taarifa iko hivi: Mrundi Saido Ntibazonkiza yupo kwenye majadiliano na Yanga kuhusiana na muda wa mkataba wake mpya, huku Mwanaspoti ikiarifiwa kwamba amegomea kwa muda mfupi, kwamba amegomea wa muda mfupi. Taarifa ndivyo ilivyo kwamba Yanga wanataka wampe mkataba wa muda mfupi, lakini Saido amegomea, hataki mkataba muda mfupi, anataka mkataba kidogo ambao labda utakuwa ni wa muda mrefu kiasi. Nadhani huenda anahisi anaweza akapewa mkataba muda mfupi alafu akamaliza mkataba akakosa pa kwenda, huenda anahofia performance au mambo mengine nisijue. Taarifa inaendelea tena hivi: star huyo ambaye mkataba wake kwa sasa unamalizika msimu huu, uongozi unataka asaini mwaka mmoja, lakini inaeleze kwamba unaambiwa kwamba star huyo ambaye mkataba wake kwa sasa unamalizika msimu huu, uongozi unataka saini mwaka mmoja, lakini imeelezwa anashinikiza miaka miwili. Tayari Yanga imemalizana na wachezaji wake watatu ambao mikataba yao inamalizika msimu huu, ambao ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Kibwana Shomari na Zawad Mauya. Mjumbe wa kamati ya mashindano ndani ya klabu ya Yanga Hersi Saidi alipoulizwa kuhusiana na issue ya Saido alisema Ntibazonkiza ataendelea kuwepo Yanga na swala la mkataba linazungumzika. Hakunaga mkataba usio na makubaliano, hilo ni baina yetu kama club na mchezaji, lakini kuna uwezekano mkubwa wa kuendelea kuwatumikia wananchi. Swala la miaka mingapi tusubiri, baada ya mambo kwenda sawa itafahamika kama ilivyokuwa kwa wengine, alisema Hersi. So issue ni mkataba. Yanga wanataka wampe mkataba mwaka mmoja. Ukiangalia mchezaji ambaye sometime anasumbuliwa na majeraha, lakini yeye anahitaji mkataba wa miaka miwili. Wewe kama shabiki wa Yanga, je, aongezewe miaka miwili kama anavyotaka au kama uongozi ambavyo umetazama kwa jicho pevu kwamba anastahili mkataba wa mwaka mmoja, lakini yeye anagomea mkataba wa mwaka mmoja, anahitaji miaka miwili? Ni sehemu yako tu kujidai kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.